Usimwamini mdogo wangu. Mimi yule mwanamke sijamtongoza. Kwa nini unamwamini sana mdogo wangu? We Lufa! Lufa!
Eh, brother.
Lufa, hebu njoo, njoo, njoo. Mke wangu.
Niingie brother.
Ingia, ingia.
Vipi jamani? Kuna nini brother?
We Lufa, umekuja kusambaratisha ndoa yangu, sio? Wewe una uhakika gani kwamba mimi nilikuwa nimesimama na mwanamke barabarani mpaka mke wangu anakasirika namna hii?
Mwahego, mwahego shemeji, ni kweli. Nimekiona mwenyewe kwa macho yangu hayo. Kaka, mimi nakujua wewe vizuri. Sema nilichokosea pale sijakupiga picha, lakini ni kweli nimekuona kwa macho mawili jamaa.
Baby, nadhani unajua changamoto za kuishi na ndugu. Na wewe ndio uliyekubali tuishi naye humu ndani. Kama unavyojua, watu wa Kigoma tunasifika sana kwa ubishi. Pengine mdogo wangu Rufa anabisha kitu ambacho hana uhakika nacho. Kama unamwamini, sawa, acha niondoke.
Baby, usikasirike. Unajua nakupenda sana na nakuamini pia. Shemeji, kuna mtu amekutuma usambaratishe ndoa yetu.
Hapana shemeji, ni kweli jamaa, ni kweli.
Rufa, kaendelee na mambo yako.
Ha. Sawa shemeji, mimi naondoka, lakini nachojua mimi za mwizi ni 40. Na siku 40 ya brother nafika, ndio utaniamini mimi ni nani. Mimi nasepa.
Sasa mpenzi wangu, wewe hapo rudi nyumbani na mimi nielekee kazini ili nitakapoenda kutambulisha ukweli angalau niwe vizuri mfukoni.
Sawa bebe, haina shida. Kazi njema.
Asante mpenzi wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante mpenzi wangu.
Bye.
Okay.
Ehe. We binti, afadhali nimekuona. Hapa nilipo nimetoka kituo cha polisi. Mpenzi wangu Fasheni kafungwa kwa kisa cha kumtorosha mke wa mtu. Baada ya lile tukio, muliendelea kuwasiliana. Na huyo mke wa mtu ni wewe, si ndio?
Mimi sio mke wa mtu, sijaolewa. Na kuhusu Fasheni, tangu siku ile sijamuona.
Kama unakataa katika hili la Fasheni, ninatumia gharama zangu kumtoa kituo cha polisi. Endapo nikijua ni wewe, utaujua upande wangu wa pili mimi ni nani.
Mdogo wangu, mbona umekaa peke yako na unalia sana? Shida ni nini?
Samahani sana dada yangu. Hapa nilipo nina matatizo na ninahitaji sana msaada wako. Naomba uweze kunisaidia.
Msaada gani unahitaji kutoka kwangu?
Nimegombana na mume wangu yapata miezi mitatu sasa hivi dada yangu, na nilivyokuona nimekuona wewe ndio unaweza kunisaidia. Naomba unisaidie angalau tu nipate hata mtaji wa mboga Mboga dada yangu, naomba unisaidie sana.
Sawa, nifate. Sasa mdogo wangu, nipo tayari kukusaidia, lakini utambue kwamba misaada siku hizi ni kama barter trade.
Barter trade ndo nini dadangu?
Yaani inamaanisha misaada siku hizi ni nipe nikupe. Maisha siku hizi hamna cha bure.
Bado sijakuelewa dadangu, maana unaongea kwa methali na nahau, nashindwa kukuelewa.
Okay, usijali, utanielewa. Kuna kazi nahitaji nikupe. Ukinikamilishia kazi yangu, nitakupa kiasi unachokihitaji. Kwani ulisema unahitaji mtaji wa shilingi ngapi?
Ni shilingi 50,000 tu dadangu.
He, 50,000? Hiyo ni pesa ndogo sana kwangu. Kama ukinifanyia kazi yangu kikamilifu, nitakupa mtaji wa shilingi 200,000.
Kama hiyo kazi hainilazimu kutoa uhai wa mtu, niko tayari kufanya chochote utakachoniambia.
Unamwona huyo? Nataka ukajipendekeze kwake kimapenzi, kumharibia ndoa yake. Ukifanya hivyo, nitakupa hiko kiasi ambacho nimekuahidi.
Nipo tayari kwa hilo dadangu.
Kaka, nimekuita hapa mwenzangu, nataka nikwambie kitu.
Naam.
Mi bwana, nataka nije nikutambulishe mchumba wangu.
Toba. We mama kwanza stop. Kadi tatu naomba mavi. Huyo mchumba wako, mchumba huyo mchumba au msebule?
Mchumba kaka.
We koma wewe. Kile kikaragosi chako ndo nataka uje umtambulishe hapo tutie aibu sisi, si ndio maana yake? Yaani utuzidishe umaskini. Ujinga huo. Wewe wanaume wengine hujawaona?
Kikaragosi umemuona?
Si yule mfupi yule mfupi yule mtoto yule mjukuu wa Kikalaba yule. Eh? Hivi wewe fikiria, wewe urefu huo, yule mwenzio yupo hapa, huyo mtoto anakuja si utatuletea laana hapa nyumbani? Eh? Kizazi chote kitakuwa wafupi.
Kaka, lakini mimi ndo nimempenda. Na wewe unasema Kikaragosi umemuona wapi?
Kana laana kaka. Wewe umerogwa wewe. Eh? Umerogwa. Yaani ule kakutia uwazimu, ule kakuroga, ule kana mshirikina mzuri tu.
Sasa kaka, wewe ndo umeniambia nitafute mwanaume ya kunioa. Leo hii nimemtafuta, nimempata, nimempenda, unaanza kuniambia kaniroga. Kweli kaka?
Manyuzi, mshenzi mkubwa, soko kile kikaragosi. Hapa tukitaki. Mama kutia na aibu. Hasa yule hata kama kwenye harusi yule ndugu yule atavaa kanzu, atavaa shati. Wewe mbona unapenda kutibua mizimu yangu wewe na?
Kaka, lakini
Koma wewe kaka, lakini nini simtaki yule. Tafuta mwanaume mwingine, bora hata ukamchukua kibonge au mwembamba mwenzio. Wewe mrefu ule mfupi mtazaa nini kama mtazaa nini? Kisturi, kitoto kitatoka kisturi. Usitake kuaibisha familia. Babu yako alikuwa mrefu na bibi yako alikuwa mrefu, wewe umechukua urefu wa bibi wewe. Ushansoma. Mimi tu ndo nimechukua hii rangi Black Mamba. Ushansoma rangi ya babu. Wewe unataka kuja kutia mikosi kwenye familia. Ule mkosi ule.
yaani mimi kaka ndo nishakwambia namleta hapa, na wewe kama ukikataa kumpokea basi wazazi si wapo, watamkubali.
Haya, acha ujinga dadangu, we mali.
We vipi?
Chachuka mama, chachuka, landuka kama umetiwa ndimu. Sawa, ngoja tusubiri. Subiri mama yako haje hapa, baba yako naye haje hapa, tuone kama atakubaliwa au, lakini ninavyomuona yule kijana namuonea huruma.
Na moyo huruma kweli kweli.
Nakwambiaje atakubaliwa.
Sawa, aje mcheke vizuri mie.
Ndio hivyo.
Labda kucheka leo. Kwa heri mama.
Baby, hebu subiri. Ufike salama mume wangu kipenzi.
Usijali mke wangu. Lakini unaonekana unanipenda sana.
Watu wenyewe ndio wale pale, na yule wa kiume ndo mwenyewe Fenki, na yule wa kike ndo mkewe. Hakikisha unaenda kukamilisha hilo swala. Ile ndoa lazima isambaratike. Nenda kafanye kazi yako.
Maana nilivyoondoka, ulivyochomoka kama mshale unanifuata, nikasema wow. Basi mpenzi wangu, ngoja ni. Shida ni nini? Mbona unalia sana? Hebu futa machozi uniambie. Una nini?
Naombeni msaada wenu. Sina mahali pa kuishi. Nimetoka kijijini na kuja mjini kufanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi mgahawani, lakini wakawa wanilipi pesa. Wakanitapeli. Na nilifanya kazi kama mtumwa. Naomba mwanze kunisaidia nipate tu hata kazi ya ndani. Naomba mnisaidie.
Pole sana dada. Inaonekana unapitia changamoto sana. Lakini changamoto kwenye maisha ni lazima kwa binadamu. Kwa hiyo, baby, naomba tumsaidie huyu dada. Anatia huruma sana.
Hapana mke wangu, usiwe rahisi kumwamini mtu. Siku hizi wezi ni hawa hawa wanawake. Mfano mzuri Kariakoo. Kuna mdada aliingia supermarket. Alikuwa amevaa amependeza. Cha ajabu aliiba vitu na kuvificha ndani ya chupi. Alivyokamatwa vile vitu vikaanza kutolewa kwenye chupi. Na the way alivyokuwa anaonekana, huwezi kuamini kama ni mwizi. Na wanakujaga hivi hivi kwa tahadhari.
Hapana kaka, kweli mimi nahitaji msaada na nitakuwa mtiifu sana kwenu. Naomba mnisaidie.
Mume wangu, si unaona? Hana shida huyu dada. Tumchukue tu.
Sawa, tunaweza tukamchukua mke wangu. Lakini ukumbuke tunaishi kwenye chumba kimoja na Seble. Atalala wapi huyu?
Mume wangu, tutamlaza hata upande wa jikoni. Atapumzika tu.
Sawa. Kwa kuwa umeamua wewe kumchukua, mimi sina shida. Acha niendelee na safari yangu, mchukue, tutazungumza nikirudi.
Sawa mume wangu.
Lakini pia mwambie akae vizuri na Rufa, unamjua mdogo wangu.
Ah, usijali.
Haya, karibu sana.
Asante.
Sawa mke wangu, bye.
Aya.
Yes. Na imani nitaifanya kazi yangu.
Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi Yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya mapenzi, kuna watu anawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya